Hujambo mtazamaji mahali popote ulipo mchana wa leo, Merry Merry Christmas.
Bila shaka umejiandaa vipi mwanadunia? Merry Christmas wakati Wakristo wanasherehekea siku kuu yao hiyo kesho. Karibu sana katika makala mengine, makala ya Dunia Wiki Hii, tukiangazia taarifa za kimataifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni.
Kumbuka makala haya yanaletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua, na kama ilivyo ada tumekuandalia taarifa nyingi kutoka ulimwenguni, ikiwemo taarifa kuhusiana na mkataba wa kihistoria ambao uliafikiwa na utafanikisha kuzuia uharibifu mfumo ekolojia, huku katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa akitoa wito wa hatua za kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga.
Hali kadhalika maandalizi ya siku ya Krismasi katika baadhi ya sehemu duniani yaathirika kutokana na mfumuko mkubwa wa bei, hasa bei za vyakula.
Mtazamaji, hizo tu ni baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia kwenye makala haya ya takriban dakika 30. Keti papo hapo tukudondolee taarifa moja baada ya nyingine. Na mtazamaji, karibu sasa kwenye makala ya leo. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka.
Karibu mtazamaji. Rais wa kongamano la 15 la Umoja wa Mataifa kuhusu mfumo ekolojia Huang Runqiu, aliye pia waziri wa ekolojia na mazingira nchini China, alitangaza kuafikiwa kwa mkataba wa umoja huo unaonuiwa kuzuia uharibifu wa mfumo ekolojia.
Wadau walikubaliana kuhusu masuala makuu yakiwemo malengo, ukusanyaji rasilimali na usambazaji habari kwa njia ya dijitali chini ya mkataba huo. Mkataba huo unajumuisha malengo 27 yanayonuiwa kuafikiwa kufikia mwaka 2030.
It's an opportunity for the leaders from around the world to come together to develop a roadmap to secure our world or life support system.
Mkataba huo hasa unahimiza ukusanyaji wa pesa kutoka kwa nchi zilizostawi hadi takriban dola bilioni 20 za Kimarekani kwa mwaka kufikia mwaka 2025 na takriban dola bilioni 30 za Kimarekani kwa mwaka kufikia mwaka 2030 zitakazotolewa kwa nchi zinazostawi.
China as the leader and as the president of this conference of the party do emerge victoriously. And it will not be a victory for China alone, but the whole world, led by China.
Wakati huo huo, baadhi ya maafisa wa masuala ya mazingira walisifia juhudi za China katika kulinda mfumo ekolojia.
There is more to do in the international policy, international footprint, but that's exactly why we need a global framework here to actually bring together all countries. We need everybody engaged around a common direction and a common global biodiversity plan.
Na mkurugenzi wa hazina ya kimataifa nchini Zambia, Nachilala Nkombo, alitoa wito wa hatua kabambe za kulinda mfumo ekolojia wakati wa mahojiano na shirika la Xinhua.
As WWF, we're proposing at least 30% of the land surface area to be protected. We're also proposing that for where mistakes have already been made, degradation has happened, pollution has happened, there should be a restoration plan.
Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Marion Bosira.
Na kamati teule ya bunge la Marekani inayochunguza ghasia zilizozuka kwenye majengo ya bunge tarehe 6 mwezi Januari mwaka uliopita waliwasilisha majina ya watuhumiwa kwa Wizara ya Haki.
Kamati hiyo ilimshutumu aliyekuwa Rais Donald Trump kwa kuchochea maasi, njama ya kuilaghai nchi ya Marekani, njama ya kutoa taarifa ya uongo na kuzuia kikao rasmi cha bunge.
The question is on the motion to favorably report to the House. Those in favor say aye. Aye. Those opposed, no. In the opinion of the chair, the ayes have it.
Wizara ya Haki itaamua iwapo itawafungulia mashtaka watuhumiwa hao, kwa mujibu wa wachanganuzi wa masuala ya kisheria nchini Marekani. Wizara hiyo inatekeleza uchunguzi wake kuhusiana na ghasia hizo ambazo wafuasi wa Trump walivuruga kikao cha pamoja cha bunge la Congress tarehe 6 mwezi Januari mwaka uliopita, kilichoandaliwa kuidhinisha matokeo ya uchaguzi wa urais. Kamati hiyo iliona wanachama 7 wa chama cha Democratic na wawili wa chama cha Republican. Pia ilipiga kura kuidhinisha ripoti yake ya mwisho. Nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii, mimi ni Leila Swadik.
Na Wakristo kote duniani walijiandaa ama wanajiandaa kwa sikukuu ya Krismasi, ingawa maandalizi yao yanatatizika kutokana na mfumuko mkubwa wa bei za bidhaa muhimu vikiwemo vyakula na kawi.
Kutokana na ongezeko la bei za bidhaa muhimu, raia wa Tunisia wanapunguza matumizi ya pesa katika kununua virembesho vya sikukuu ya Krismasi na badala yake kununua vyakula. Maonyesho ya vifaa vya urembeshaji ambayo huandaliwa kila mwezi Disemba jijini Tunis ndiyo makubwa zaidi nchini Tunisia, ambayo huwavutia zaidi ya wageni 100,000 kutoka jiji kuu na viunga vyake. Hata hivyo, kutokana na mfumuko mkubwa bei za bidhaa muhimu nchini humo, ni idadi ndogo tu ya wageni waliohudhuria maonyesho ya mwaka huu. Na ingawa kiwango cha mfumuko wa bei nchini Uhispania kilipungua kwa mwezi wa 4 mfululizo mnamo mwezi uliopita, bei za vyakula zimesalia kuwa za juu. Shirika kuhusu watumiaji bidhaa nchini humo lilisema kuwa vyakula vinavyoliwa zaidi wakati wa Krismasi ni ghali zaidi, huku kila familia ikigharamika zaidi kununua vyakula hivyo mwaka huu. Na nchini Uholanzi, takwimu zinaonyesha kwamba familia nyingi nchini humo zinanunua bidhaa chache za Krismasi mwaka huu kutokana na mfumuko mkubwa wa bei. Zainab Said, Dunia Wiki Hii.
Licha ya kurejelewa kwa huduma muhimu katika eneo la Tigray kaskazini ya Ethiopia, mfumo wa huduma za afya ungali katika hali duni kufuatia kuharibiwa kwa hospitali, kwa mujibu wa kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu ikitoa wito wa misaada ya kibinadamu katika eneo hilo.
Kamati hiyo ilisema kuwa kuna uhaba wa maji, huduma za umeme na dawa, huku watu wote wakiwemo wahudumu wa afya wakikumbwa na njaa, ambapo watu wengi wamepoteza makazi. Makundi mengi ya utoaji misaada ya kibinadamu yalianza kuwasili kwenye eneo hilo kufuatia mkataba wa amani ulioafikiwa nchini Kenya na Afrika Kusini, ambapo serikali ya Ethiopia na kundi la Tigray People's Liberation Front TPLF zilijitolea kutii mkataba wa amani uliotoa wito wa kusitishwa kwa uhasama. Wahudumu wa afya waliibua wasiwasi kwamba ni vigumu kufungua tena vituo vingi vya afya kutokana na uharibifu mkubwa. Wakati huo huo, nchi hiyo inakumbwa na mojawapo wa mizozo mikubwa zaidi ya elimu duniani, hasa kutokana na mizozo ya ndani na mabadiliko ya hali ya anga, huku zaidi ya watoto milioni 3.6 wakiacha shule kote nchini humo, kwa mujibu wa afisa mmoja wa Umoja wa Mataifa. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Mkutano wa vikosi vya usalama vya Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Eneo la Afrika Magharibi ECOWAS uliandaliwa katika jiji kuu la Guinea Bissau, kujadili mikakati ya kukabiliana na ugaidi na mapinduzi ya serikali, kwa mujibu wa taarifa ya mkuu wa majeshi nchini Guinea Bissau.
Taarifa hiyo ilisema kuwa mojawapo wa matokeo ya mkutano huo ni kuwasilisha mbinu za operesheni za kikosi cha tahadhari cha jumuiya ya ECOWAS katika vita dhidi ya ugaidi. Kikosi hicho kinaweza kutumiwa kukabiliana na ugaidi na kurejesha sheria za kikatiba katika eneo hilo iwapo litakumbwa na vitisho, kwa mujibu wa mkuu wa vikosi vya kijeshi nchini Guinea Bissau, Jenerali Biaji Nantan, aliye pia kaimu mwenyekiti wa kamati ya wakuu wa majeshi wa jumuiya ya ECOWAS. Mkutano huo wa wakuu wa majeshi wa nchi wanachama wa jumuiya ya ECOWAS ulijiri baada ya mikutano kadhaa ya wakuu wa operesheni za kijeshi na pia wakuu wa ujasusi. Nchi wanachama wa jumuiya ya ECOWAS ni Benin, Burkina Faso, Cape Verde, Cote d'Ivoire, Gambia, Ghana, Guinea Bissau, Guinea, Liberia, Mali, Niger, Nigeria, Senegal, Sierra Leone na Togo. Nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii, jina langu ni Trevor Ngendo.
Na meli za kivita na ndege za helikopta nchini Thailand zilielekeza juhudi za kuwanusuru mabaharia 31 ambao haikujulikana waliko baada ya meli ya jeshi la wanamaji kuzama kwenye guba ya Thailand, kwa mujibu wa jeshi hilo.
Jumla ya wahudumu 106 walikuwa kwenye meli hiyo kwa jina HTMS Sukhothai iliyozama kufuatia dhoruba. Wahudumu 75 kati yao walinusuriwa mara tu baada ya mkasa huo kutokea, kwa mujibu wa taarifa ya jeshi hilo. Meli hiyo ilizama usiku wa manane siku ya Jumapili baada ya kukumbwa na hitilafu za umeme na baadaye ikafurika maji, kwa mujibu wa msemaji wa jeshi hilo Admiral Pokronga Montapalin. Meli hiyo ya kivita ilikuwa kwenye doria umbali wa maili 20 kutoka bandari ya Bang Sapan katika jimbo la Prachuap Khiri Khan, wakati mawimbi makali yalisababisha maji kuingia kwenye mitambo yake ya umeme na hivyo kuizima na ikapoteza mwelekeo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Marion Bosira.
Na mtazamaji, hiyo imekuwa ni awamu ya kwanza ya makala ya leo. Tunaelekea kwenye mapumziko.
Bila shaka mtazamaji, wewe usiende mbali, manake Dunia Wiki Hii ikirejea bado tunazo taarifa lukuki kutoka kila pembe duniani. Naam, hii ni KBC Channel 1 na kipindi hewani Beatrice.
Dunia Wiki Hii, mtazamaji, kumbuka makala haya yanaletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China. Karibu kwenye awamu ya pili. Mamia ya wakazi wa ukanda wa Gaza walihudhuria hafla ya mazishi ya vijana wanane waliokufa maji kwenye pwani ya bahari ya Tunisia walipokuwa wakijaribu kufika barani Ulaya miezi miwili iliyopita.
Miili ya wanaume hao wanane, wengi wao wakiwa katika miaka yao ya 20 na 30, iliwasili huko Gaza kupitia mapito ya Rafah ambako ilipelekwa kwa familia zao. Familia za vijana hao zilisema kuwa hata wale vijana wanaowasili barani Ulaya wakiwa hai wa hawafanikiwi, huku daima wakitumai kurejea nyumbani. Zilitoa wito kwa maafisa kuwasaidia vijana kupata ajira ili kuwaepusha kuhatarisha maisha yao wakijaribu kuhamia sehemu nyingine. Mnamo mwezi Oktoba, maafisa wa Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni huko Ramallah walitangaza kwamba walifahamishwa kuwa yamkini wahamiaji wanane wa Kipalestina kutoka Gaza walikufa maji kwenye pwani ya Tunisia baada ya mashua yao kuzama walipokuwa wakijaribu kufika barani Ulaya. Maafisa hao walitoa wito kwa Wapalestina kujiepusha na mbinu zozote za uhamiaji haramu. Mashirika ya kutetea haki za binadamu ya Kipalestina yamesema kuwa zaidi ya Wapalestina 360 kutoka Gaza wameaga dunia au kutoweka baharini tangu mwaka 2014 wakijaribu kuhamia barani Ulaya.
Waziri Mkuu wa Malaysia Anwar Ibrahim alinusurika hoja muhimu ya kutokuwa na imani naye bungeni.
Bangunan Parlimen di Kuala Lumpur, Ibu Kota Persekutuan.
Kura hii ilipigwa kwa njia ya mdomo huku ikiimarisha wadhifa wa Anwar wa waziri mkuu. Kura hiyo ilifuatia mkataba wa maelewano uliotiwa saini na miungano mitano ya kisiasa ambapo wakuu wake walikubaliana kumuunga mkono Anwar na kuhakikisha udhabiti wa serikali ya umoja nchini humo. Malaysia imekumbwa na mzozo wa kisiasa kufuatia matokeo ya uchaguzi wa mapema uliofanyika tarehe 19 mwezi uliopita ambao haukutoa mshindi bayana, kwani hakuna muungano wowote au chama chochote cha kisiasa kilichopata idadi ya kutosha ya viti bungeni kubuni serikali. Mfalme Sultan Abdullah Sultan Ahmed Shah wa nchi hiyo mnamo tarehe 24 mwezi uliopita alimteua Anwar ambaye muungano wake wa Pakatan Harapan PH ulishinda viti vingi zaidi bungeni kuwa waziri mkuu, huku miungano mingine ya kisiasa ikiamua kumuunga mkono muda mfupi baadaye. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Na China sasa imeendeleza kutoa misaada na kutekeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo katika mataifa tofauti tofauti kote duniani. Jione.
Jamii ya Wachina nchini Zimbabwe iliandaa dhifa ya sikukuu ya Krismasi kwa watoto walemavu. Watoto wa umri mbalimbali, wengine wakiwa kwenye viti vya magurudumu huku wengine wakiwa sakafuni, waliotumbuiza watu kwa ujuzi wao wa kucheza densi. Jamii hiyo pia ilitoa michango ya vyakula kwa familia za watoto hao.
Children with disabilities, they face a lot of stigma associated to disabilities. Most of the communities, they don't accept disability. So most of our parents experience stigma.
So now I think with this event, we give them opportunity for them to dancing, sing, like what they're doing right now, and to play on the jumping castle, to play with friends.
Na magari aina ya tuktuk yaliyoundiwa nchini China yanayotumia kawi ya umeme yalizinduliwa kwenye jiji la bandari la Mombasa nchini Kenya ili kupunguza utoaji gesi ya carbon na kelele. Kwa sasa jiji la Mombasa lina takriban tuktuk 10,000 zinazosemekana kuchafua hewa zaidi jijini humo.
This goes a long way in supporting or complementing our sustainability efforts, and especially in regards to sustainable transportation. We are encouraged to see that the space is increasingly becoming open to players in the e-mobility sector, and more particularly in the three-wheelers.
Kwingineko, jamii ya Wachina nchini Kenya ilitoa mchango wa vyakula kwa familia zilizoathirika kutokana na ukame kwenye sherehe iliyofanyika jijini Nairobi, ambavyo vitapelekwa kwenye kaunti ya Makueni iliyoathirika zaidi na uhaba wa chakula. Na maafisa wa masuala ya kushughulikia majanga na masuala ya kibinadamu katika jimbo la Farah nchini Afghanistan walisambaza shehena ya misaada ya kibinadamu iliyotolewa na China kwa zaidi ya mafamilia 5,000 maskini katika jimbo hilo. Na mradi uliofadhiliwa na China kuwasilisha vifaa vya usafi na bidhaa za kimsingi kwenye maeneo ya mbali nchini Nepal ulianzishwa jijini Lalitpur kwenye bonde la Kathmandu. Na takriban watu 20,000 wanajifunza lugha ya Kichina katika vituo mbalimbali vya taasisi ya Confucius kwenye chuo kikuu cha Antananarivo nchini Madagascar tangu kilichoanzishwa mwaka 2008. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Na nchi wanachama wa shirika la kibiashara duniani zilihitimisha mashauriano kuhusu ufadhili kwa minajili ya maendeleo. Tazama taarifa hiyo.
Mkataba kuhusu ufadhili wa kimaendeleo lilikuwa suala la kwanza lililoanzishwa na kuongozwa na China katika shirika la WTO. Unanuiwa kuanzisha kanuni za kimataifa, kuimarisha uwazi katika hatua za uwekezaji, kuharakisha na kulainisha taratibu za usimamizi zinazohusiana na uwekezaji na kuimarisha ushirikiano wa kimataifa. Zaidi ya nchi 110 wanachama wa WTO zilitia saini na kushiriki kwenye mashauriano kuhusu mkataba huo.
The IFD agreement is focused on transparency of the information for the investors, is focused on the predictability, and is focused also on streamlined processes. We know that those three are very important for the investors nowadays.
For developing country to cope this kind of polycrisis, it is really important they have some policy measures. In developed countries, they have fiscal policy measures and financial policy measures, and they have a lot of policy capacity to deal with the difficult situation.
Trevor Ngendo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Huko Lebanon, waziri mkuu wa Lebanon Najib Mikati alisema kuwa ni sharti wale waliohusika katika mauaji ya mhifadhi amani wa Umoja wa Mataifa kutoka Ireland kusini ya Lebanon waadhibiwe.
Alisema kuwa serikali ya nchi hiyo, mfumo wa idara ya mahakama na jeshi la nchi hiyo zinatekeleza uchunguzi kuhusiana na kisa hicho.
Mikati aliyasema hayo wakati wa ziara yake na mkuu wa jeshi Joseph Aoun kwenye makao makuu ya kikosi cha Umoja wa Mataifa nchini Lebanon, UNIFIL, huko Naqoura. Mhifadhi amani mmoja aliuawa huku wengine watatu wakijeruhiwa kwenye kisa kilichotokea huko Al-Akbia viungani mwa eneo la operesheni za kikosi hicho kusini ya Lebanon. Kwa upande wake, mkuu wa kikosi cha Umoja wa Mataifa nchini Lebanon, Aroldo Lazaro Saiz, aliwashukuru maafisa wa nchi hiyo wanaodhihirisha umoja na kuiunga mkono kikosi hicho katika kipindi hiki kigumu. Kikosi hicho cha UNIFIL kilianzishwa mwaka 1978 chini ya rasimu za Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa nambari 425 na nambari 426 kuthibitisha kujiondoa kwa Israel kutoka Lebanon na kurejesha amani na usalama katika kanda hiyo.
Na kufikia hapo, mtazamaji, hatuna la ziada sasa ila kulikunja jamvi la dunia wiki hii tukiwa na matumaini kwamba umeweza kumakinika na taarifa ambazo tumekuandalia hivi leo.
Bila shaka, shukrani sana kwa muda wako, shukrani sana pia kwa utazamaji wako. Tufanye vivi hivi juma lijalo, muda na wasaa kama wa leo, wakati unajienjoy siku kuu ya Krismasi. Merry Christmas. Mimi ni Isaac Lemoka.
Nami naitwa Beatrice Gatonye Ngetich. Merry Christmas.